أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama ala dawi ma warada an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kitabu Sifati Salati Nabii, namna ya sala alikuwa akisali Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunzo kitabu hichi Al-Allama Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahmatullah alayhi rahmatan wasi'a. Tukiwa tunaishi katika nukta inasema al-adhkaru ba'da sala, dhikri baada ya swala. Ukurasa wa kitabu katika chapa niliyokuwa na mimi leo, tunaendelea dhikri namba 4, ukurasa 161. Ukurasa 161. Anasema an Abdullah ibn Zubairi radhiyallahu ta'ala anhuma annahu kana yaqulu fi duburi kulli salatin hina yusallimu. Abdullah ibn Zubairi, Allah mradhi yeye na babake mzazi, anasema ya kwamba alikuwa akisema nyuma ya kila sala wakati anapokuwa anatoa salamu, alikuwa akisema maneno haya yafuatayo: La ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Maneno haya sema Abdullah ibn Zubairi, yeye alikuwa akisema kila baada ya sala anapotoa salamu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ufalme ni wake, ni mpweke asiye na mshirika, asiye na mweza. Ufalme ni wake na yeye ndiye anastahili kushukuriwa. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. La hawla wala quwwata illa billah, hakuna ujanja wa kufanikiwa jambo lolote wala nguvu illa billah, ila kuwezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Wala na'budu illa iyyah, wala hatumwabudu yeyote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lahu ni'ma, yeye ndiye mwenye neema. Nyinyi kadiri mtakavyokuwa na neema, basi yeye ndiye mwenye hazina ya neema. Walahul fadlu, na yeye ndiye anayetoa neema hizo kuwapa viumbe. Lahu ni'ma wa lahul fadlu, na yeye ndiye mwenye fadhila kutoa kuwapa waja wake. Walahu thanaul hasana, na yeye Allah ndiye mwenye sifa njema. Sifa njema ni zake Allah. La ilaha illa Allah, hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah. Mukhlisina lahu dina, tunafanya haya hali ya kuwa ni wenye kumtakasia Allah dini. Walau karihal kafiruna, ijapokuwa watachukia makafiri, lakini sisi lazima tufanye kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Litakera, litaudhi makafiri, lakini madhali unafanya kwa ajili ya Allah, hilo lisikurejeshe nyuma. Waqala, na akasema Abdullah ibn Zubairi, Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake, yuhallilu bihinna dubura kulli salatin, akileta dhikiri kwa hizo, akimdhukuru Allah kwa hizo nyuma ya kila sala. Alhadith rawahu Muslim. Islamu iangalie dhikri namna ilivyokuja. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa Allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'ma wa lahu al-fadlu wa lahu thanaa al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Waqala Abdullah bin Zubairi, yeye alikuwa akiyasema maneno haya, lakini mwisho anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salah, alikuwa mjumbe wa Allah tabaraka wa taala akileta dhikri kwa maneno hayo nyuma ya kila sala. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokea Imamu Muslim. Ikiwa mtume akiyafanya haya, ambaye yeye nafasi yake ni kubwa kwa Mola, kasamehewa madhambi yake yaliyopita na yajayo, yaliyopita kama yapo na yatakayekuja ambaye hajafanya, yeye anaye fursa hiyo kwa Allah tabaraka wa taala, na yeye amekuwa akiyafanya haya, bila shaka kayafanya haya taaliman li ummatihi, amefanya haya kwa sababu ya kuelimisha umati wake. Kitabu ambacho shekhe amejitahidi sana kukiandika na ameistadili kwa hoja moja kwa moja, pasina kuwa na maneno tofauti na hoja. Kaweka hoja, kakupa neno na hoja yake. Kitabu hichi katika ufupishi wa samari ya sala. Tapendelea sana Muislamu, kitabu hichi kifundishe nyumbani kwako, usibakie unafanya peke yako, bali wewe na watu wako na wanaokuhusu wajue yaliyokuwa ndani kwa ule umuhimu wake. Anasema wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiallahu ta'ala anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yata'awadhu dubura salati bihaula'i al-kalimati, alikuwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake akijikinga, akitafuta himaya na hifadhi kwa Allah nyuma ya kila swala, bihaula'i al-kalimati, kwa haya maneno yafuatayo: Allahumma inni a'udhu bika minal bukhli, ya Rabbi mimi najikinga kwa wewe kutokana na ubakhili, nikinge na ubakhili ya Rabbi. Wa a'udhu bika minal jubun, ya Rabbi naomba unikinge na oga, nisiwe mwoga. Woga ni ugonjwa, woga ni shirki. Jikinga kwa wewe na woga. Naomba ni ujasiri katika maisha yangu kwa ajili yako ya Allah tabaraka wa taala. Wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umri, ya Rabbi pia nakuomba nisije kurejesha mimi kwenye umri uliokuwa dhalili. Yani nafika pahala wewe sasa kila kitu hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, haja kubwa hapo hapo, uchukuliwe, uanuliwe, uletwe. Hadha ardhalul umri. Kwa hivyo anamuomba Allah amuhifadhi asiende kwenye umri huo. Allahumma inni a'udhu bika an uradda, nachukua hifadhi kwako nikinge na kurejeshwa ila ardhalil umri, kwenye umri uliokuwa dhalili kibinadamu. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, na ni hifadhi na mitihani ya dunia. Wa a'udhu bika min adhabil qabri, na pia unikinge na adhabu za kaburi. Alhadith rawahu al-Bukhari. Tumeona Mtume Muhammad salama kwa adhkari kama hizi na namna alivyoishi. Amekufa akiwa kijana, ana uwezo wake, bado mbichi, na hasa ile Waarabu wenyewe 63 umri anafariki. Kwa hiyo na wewe miongoni mwa sunna kuomba dua Allah asikurejeshe katika umri ambao itakuwa ni mzigo watu wengine. Yanafika pahala watu wanasema kuwa ni hafi kwa namna walivyofanya juhudi, lakini da wameshabadilishana sana zamu sana, miaka 20 bado jamaa yupo tu, anaanuliwa akiwekwa yetu. Ni mtihani kwa husika, lakini wewe kwa kweli ni mtihani. Muombe Allah tabaraka wa taala akukinge na hilo kama alivyofanya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zote hizo ni adhkari ambazo zikifanywa baada ya salamu. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, Na kutoka kwa Muadh ibn Jabal, Allah mwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lahu, mjumbe wa Allah alisema kumwambia yeye, yani Mtume Muhammad sallama alisema kumwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, ewe Muadhi, wallahi inni la uhibbuka, na hapa kwa Allah mimi mtume nakupenda sana Muadh. Wallahi, na hapa kwa Allah, inni la uhibbuka, mimi nakupenda. Lugha ya Kiarabu, sentensi inapojiripiti mara mbili ni taukidi, lakini sentensi yenyewe peke yake hata kama isiripitiwe ndani yake ina taukidi nzito. Kwanza kuna kiapo wallahi, pili neno anni, taukidi nyingine hiyo, na hapa kwa Allah, hakika mimi nakuthibitishia, la uhibbuka, nakupenda sana Muadh. Wallahi inni la uhibbuka, karejea tena, na hapa kwa Allah mimi nakupenda sana wewe Muadh. Halafu anakuja na lugha nyingine nzito, uswika ya Muadh, na kuhusia wewe Muadh, na kupa usia. Maneno gani hayo? La tada'anna fi duburi kulli salatin taqul, usiache. Lugha hiyo, la tada'anna, usiache, fi duburi kulli salatin, nyuma ya kila sala, taqul, kusema neno yafuatayo, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Maneno mepesi kabisa. Lugha ilitumika, wallahi inni la uhibbuka, wallahi inni la uhibbuka, ya Muadhi, uswika, na kuhusia Muadhi, la tada'anna, usiache. Haya mawaidha hizi nasaha, huosia ambao Mtume anamuhusia Muadhi kwamba ni wa Muadhi, sisi hautuhusu eh? Unatuhusu, katufundisha sote, kapitia kumwelekeza mmoja, lakini sote tumefundishwa na uzito wake. Tunaona lugha ambayo Mtume kaitumia, wallahi inni la uhibbuka, mara mbili anarejea, bado anaambia uswika ya Muadhi, na kuhusia, wal wasiyatu aqwa min al-amri, na usia mzito kuliko amri. Akimwambia nakuhusia, nakuhusia, please. Kuna nini? Kuna faida kubwa sana. La tada'anna, usiache, fi duburi kulli salatin, nyuma ya kila sala unaposali, takulu, kusema neno haya yafuatayo, Allahumma, e omola Allah, ya Rabbi Allah, a'inni, na kuomba ya Rabbi niwezeshe, ala dhikrika, kukutaja wewe, wa shukurika, na kushukuru wewe, wa husni ibadatika, na niwezeshe nifanye vema kuabudu wewe, yani niabudu vizuri ninavyotakiwa. Haya maneno muhimu sana. Kiumbe yote anapokuwa nje na adhkari, hamtaji Mungu, atataja nini kingine? Anatoka katika daira ya imani. Mja anapokuwa hamshukuru Mola mtukufu aliyemuumba na kumpa kila kitu, atamshukuru nani? Shetani, mzimu, Ibilisi. Asipofanya vyema kumwabudia Mola mtukufu aliyemuumba, atafanya nini? Atafanya vyema kumwabudia kiumbe wa Mungu, kumpa heshima zote, lakini hatafanya heshima hizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona binadamu hapa duniani wenye nguvu zao na uwezo wao, wenye mamlaka, wanapokupa nafasi kwamba sasa na kuajiri, namna unavyomtumikia, unavyomheshimu, sivyo unavyomheshimu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hasa usia huu ambao unahusiwa, Muadhi anaambia usiache. Basi nami nakwambia Muislamu, kauli hii usiache, itakupa nguvu ya kumdhukuru Allah mara kwa mara, itakupa nguvu kuwa mtendaji mzuri wa matendo yako, ndio shukrani kwa Mola wako. Itakupa nguvu wewe ukiabudu utajisikia raha na ladha kubwa sana, na kufanya kwa usahihi uliokuwa mkubwa zaidi. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Maneno mepesi kabisa ndani ndimi zetu kuyazungumza. Waislamu, maneno tunatamka, tunasema katika sala, baada ya sala tuna tabia kuyazungumza. Hem, tuyaseme kidogo nisikie kwa mara moja tu. Nataka dhikri tu. Allahumma a'inni, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Rabbi tupe taufiki kuyatekeleza inshallah. Rawahu Abu Daudi wa Nasai Kaipokea Abu Daudi na Nasai. Wa qala an-Nawawi isnaduhu sahihi, mategemezi hadithi ni sahihi. Wa an Uqba ibn Amir radhiyallahu ta'ala anhu, tuka Uqba ibn Amir Allah mwiradhi, qala, anasema amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra al-mu'awwidhat dubura kulli salatin, ameniamrisha mimi mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie yake nisome al-mu'awwidhat, mu'awwidhat dubura kulli salat, kul a'udhu bil falaq, kul a'udhu bin nas, na ikhlas pia inaingia kusoma hapo. Tatu hizo. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi wa Tirmidhi wa Nasai, kaipokea na Imam Nasai pia hiyo. Wasahahu Ibn Hibana, Ibn Hibana anasema maneno hayo, hadithi hiyo ni sahihi. Wa an Muslim ibn al-Harith at-Tamimi radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam asarra ilayhi, kwamba mjumbe wa Allah alimnunguneza, alimwambia kwa siri, asarra ilayhi, faqala, akasema hivi, idha nsarafta min salati al-maghribi, utapomaliza kusali sala ya magharibi, faqul, sema neno yafuatayo, Allahumma ajirni minan nari sab'a marrat. Sema Allahumma ajirni minan nari, Allahumma ajirni minan nari, mara ngapi? Mara saba. Fa innaka idha qulta dhalika, wewe utakaposema neno hayo, kum thumma mutta fi lailatika, kisha usiku ule ukafariki, kutiba laka jiwarun minna, wewe imeandikwa ajili yako wewe kwamba wewe jiwaru minna, umekingwa na kuhifadhiwa na moto. Maneno hayo ukisema Allahumma ajirni minan nari mara saba, alafu usiku ule ukafariki, kutiba laka jiwarun minha, imeandikwa kwa ajili yako wewe jiwar minna, kwamba umekingwa na umehifadhiwa na moto, haupati moto huo. Una ofa ya kuepushwa na moto kwa maneno hayo tu ukisema mara saba wakati wa swala, baada ya swala magharibi. Wa idha salaita subha, na pia kusali sala asubuhi, faqul kadhalika, sema kama ulivyosema maneno hayo, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni, mpaka mara saba. Fa innaka in mutta fi yaumika, wewe iwapo utakufa katika mchana wako huo, kutiba laka jiwaru minha, pia utaandikiwa kuhifadhiwa na kukingwa na moto wa jahannam. Rawahu Abu Daudi. Fursa Uislamu ni hizo, ahadi ni hizo. Maneno anasema nani? As-sadiqul masduq, mkweli aliyethibitishwa kwenye ukweli. Ahadi inayotoka hapa ni ahadi sahihi na ni kweli, si ahadi ya kudanganya na kushajishana na kupeana, kudanganyana ili kujikumbizia kupata. La, ahadi sahihi kwako wewe na kwa mazingira sahihi. Allahumma ajirni minan nar, maneno hayo mara saba. Magharibi, usiku wako wote ukifa wewe umehifadhiwa na moto. Asubuhi, mchana wako wote wewe umehifadhiwa na moto. Maneno haya ni simple kuyasema, lakini ni vigumu kuyasema. Waislamu hatuna ubaya mambo sasa. Ubaya mambo sasa tumegundua na kuweka adhkari nyingine na tunazisema ambazo hazina mguu wala mkono wala kichwa, na hizo zimepewa kipaumbele. Zile zenye fadhila ambazo zimetamkwa na mwenye mtume zipo, hazifanywi. Watarajia nini Muislamu wewe? Kama una zako zifanye kwanza, zile za mtume kwanza, ziishe zile kwanza, lete zako. Kama huna uwezo basi fanya zile kwanza. Hilo swala muhimu sana Waislamu, muhimu kweli kweli wallahi. Warawahu Nasai, na amepokea Imam Nasai binahwi, kwa mfano kama huo. Wazada, akazidisha, faqul qabla an tatakallama, maneno haya zungumza kabla hujasema. Yani usinongone na mtu, sema neno Allahumma ajirni nari. Sharti usizungumze na mtu, sema kabla hujanongona na mtu. So umetoa salamu afu kamsalia mtu kampiga story ukaleta haya, umekula hasara, umekosa fadhila hii. Utapata kwa thawabu, lakini kwa fadhila hii utaikosa iwapo kama umesema na nani. Ina maana pale pale ukishamaliza sala yako, adhkari zako, kabla hujaongea na mtu hujanong'ona, maneno haya yazungumze. Faqul qabla an tatakallama, sema maneno haya kabla hujazungumza na mwenzio. Wa an Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, tuka Muadh ibn Jabal Allah mwiradhi, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mjumbe wa Mungu anasema maneno yafuatayo: man qala, atakayesema, hina yansarifu min salati alghadati qabla an yatakallama, anapomaliza kuswali sala ya asubuhi kabla hajazungumza.
Akasema maneno yafuatayo, hajazungumza maneno haya, akasema kama ifuatavyo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku. La ilaha illa Allah, hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah, wahdahu ni mpweke, la sharika la, asiyekuwa na mweza mshirika, lahul mulku, ufalme ni wake, walahul hamdu, na yeye ndiye anastahiki, ni zake yeye sifa njema. Biyadihi alkhair, mkononi mwake ndo kwenye khairi, yeye ndo mwenye khairi kila kitu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Maneno hayo ikazungumza 10 marati. Mara ngapi? Mara 10. Riwaya nyingine mara 100. Sasa chukua hii hesabu ya chini, mara 10. Akayasema mara 10. U'tiya bihinna sab'a. Maneno hayo ukiyasema unapewa kwa maneno hayo mambo saba. U'tiya bihinna sab'a, maneno hayo ukiyazungumza unapewa kwa maneno hayo mambo saba. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saba marat, 10 marat, akasema mara 10. U'tiya bihinna sab'a, atapewa kwa mambo hayo, atapewa mambo saba. La kwanza lipi? Kutiba lahu bihinna ashru hasanati, unaandikiwa mema 10. Jambo la kwanza unaandikiwa mema 10. Wa muhya anhu bihinna ashru sayiati, na anafutiwa yeye mambo hayo mambo aliyosema, anafutiwa ashru sayiati, makosa 10 aliyofanya, makosa 10, madhambi 10 aliyofanya, anafutiwa iwapo maneno yake kayazungumza kiasi mara 10. Warufia lahu bihinna ashru darajati, atainuliwa kwa maneno hayo daraja ngapi? 10. Jambo la ngapi hilo? Tatu. La nne, wa kunna lahu adla ashra sana samati, na atakuwa na yeye, wa kunna lahu, yatakuwa maneno hayo kwake yeye adla ashra na samati, ni sawa sawa na mtu alitoa aliacha huru watumwa 10. Tunafahamu Waislamu, Waarabu wanasema umeacha huru watumwa 10, gharama ulitumia ni kubwa sana. Sasa malipo yale ndio unaipata wewe kwa kusema la ilaha illallah mara 10 hizo 10. Wa kunna lahu hifdhan min ashaitani, na maneno hayo kwake yeye inakuwa ni kinga kwa nani? La ngapi hilo? 5. Wa hirzan min almakruhi, kwa maneno hayo inakuwa ni kinga kwa jambo lile lenye kuchukiza au lenye kuhofiwa, jambo lenye kuhofiwa ikiwemo corona na mengine mfano wake, yote yanaingia hapo. Walam yalhaquhu fi yawmihi dhalika dhanbun illa shirka billah, walam yalhaquhu fi yawmihi dhalika, na wala hatopata kwa siku yake hiyo yeye, kwa siku yake hiyo hatopata dhambi yote, yani hatakuwa hana dhambi illa shirka billah, isipokuwa kama atafanya dhambi, ni dhambi ipi? Shirikisha Allah. Ama yote utakayofanya ndio ile nafasi, kama unasamehe na yajayo, basi hao hujafanya ushasamewa, lakini sio shirki. Mengine mengine utakayofanya ukateleza, utafutiwa kwa maneno haya. Waman qalahunna hina yansarif, atakayesema maneno hayo anapoondoka min salati al-magharibi, pia katika sala magharibi, u'tiya mithla dhalika lailatahu, atapewa mfano wake usiku wake. Na maana hii asubuhi mchana wake, akifanya magharibi manake atapewa haya usiku huu tuliokuwa nao. Sual basitu na nasalkum, man alladhi qala hadha alkalam ba'da salati almaghrib 10 marat? Nani amesema maneno haya magharibi ya leo mara 10? Nani kasema maneno haya mara 10? Allah akubarikini. Na sisi sote ambao tuseme sijaseme usiku huu haya yote saba unayo, na ukisema asubuhi mchana wake mara 10 tu, mara 10 tu. Ndio mimi mara nyingi kama ninavyojihimiza mimi nafsi yangu na kwako, yani zile adhkari ambazo ni masnuna maathura ambazo zimetamkwa moja kwa moja na kinywa cha Mtume Muhammadin, kuwa na pupa ya kuzihifadhi hizo kweli kweli. Sasa una daraja kuhifadhi maneno ya Mtume salama, lakini pia utakuwa na daraja kwa uzuri maneno yale uliokuwa nayo unapoyatumia yanapokusaidia.
Katika maisha yako kila siku duniani, akhera ndo zaidi. Rawahu Ibn Abi Dunya wa Tabrani bisnadi hasan, kaipokea Ibn Abi Dunya na Tabrani kwa mategemezo yalikuwa mazuri. Wala ushahidu kathira, pia inayo una ushahidi mwingi ukiacha hii. Waradat tasbihatu wa tahmidatu wa takbiratu wa tahlilatu ala arba aujuhin. Pia nasema waradat, zimekuja tasbihatu, tasbih namna kumsabih Allah, wa tahmidati na namna kumshukuru Mola, wa takbirati na namna kumkabiri Allah, kumtukuza Allah, wa tahlilati na namna ya kumhalili, ya kusema la ilaha illallah Allah, ala arba'ati aujuhin, zimekuja katika namna nne, yani namna nne zimekuja hizo. Ya kwanza al-awwal, subhanallah walhamdulillah wallahu akbaru 33 marra. Maneno hayo utasema mara 33. Subhanallah walhamdulillah Allahu akbaru, kila neno moja hapo liende mara 33. Wayaqulu fi tamami al-mi'a, na ili kukamilisha 100 sasa anasema neno yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapa anakuwa atamma 100, 100 imekamilika baada ya 99 za maneno hayo. Athani ya pili, subhanallah 33 marra walhamdulillahi 33 marra Allahu akbaru 34 marra. Hii unaleta mara 34, kule 33 33, hii mara 34. Wala yakulu, hasemi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli qadir, hasemi hivyo. Yeye ataishia subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 34. Swigha ya pili hii inakuja hivyo. Akifika hapo akisema mara 34 hasemi tena la ilaha, anaishia hapo hapo. Zimetimia 100 hizo. Aina ya pili hiyo. Athalith ya tatu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 25 marra. Mara ngapi? Mara 25. Wa yakunu aljamiu 100. Jumla inakuwa ngapi? 100. Subhanallah 25, alhamdulillah 25, la ilaha wala ilaha illa Allah ngapi? 25, 75 ndio eh? Wallahu akbar 100. Hiyo ni aina ya tatu. Subhanallah mara 25, alhamdulillah mara 25, la ilaha illa Allah mara 25, wallahu akbar mara 25. 25 mara wa yakunu aljami'u, ukijumlisha zote hizo inakuwa ni 100, unapata idadi ya 100. Hadithi rawahu Muslim, haina shaka. Haya yote yanawekwa bi aujuhi mutaadida, wepesi wa yule anayesali na mazingira yake na wakati wake. Kuna wakati kumi kumi tu unazileta, tegemea na mazingira na wakati uliokuwa nao. Nafasi yako inakuruhusu fanya. Na saa za shekhe, ikija adhkari kwa aina tofauti, usiboboe kwa aina moja tu, jitahidi kubadilisha, na daraja yako itakuwa ni kubwa tofauti na yule ambaye habadilishi. Anapata, lakini wewe unafanya kwa kubadilisha, daraja yako inakuwa tofauti na malipo yanakuwa tofauti kuliko yule ambaye anabakia pale pale, kwa sababu yote mtume kafanya. Kwa hiyo na wewe yabadilishe badilishe katika nyakati tofauti, na hii itadhihirisha kama wewe unaabudu, sio ufanye mazoea. Ukibaki kwenye ile moja utabaki kwenye mazoea tu, lakini kama utabadilisha unahisi unaabudu. Kwa hiyo unakuwa unahudhurisha cha kusema, kwa sababu unajua hapa naingia kwingine. La, ukibakia na moja tu basi inakuja kwa mazoea tu, haitoki moja kwa moja. Arabi, aina ya nne sasa, subhanallah 10 marati, mara 10, walhamdulillahi 10 marati, mara 10, Allahu akbaru 10 marati, mara 10. Hapo aina za tasbihi na tahmidati, takbirati, tahlilati ambazo zimekuja katika dalili. Na hii ya mara 10, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 10 10, hii Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu, wakati Bi Fatima amekwenda kushtaki na kuhitaji apate msaada ili asaidiwe katika kazi za nyumbani, basi Mtume salama akamwambia, nikupe kitu bora zaidi ambacho kitakusaidia kuliko wewe unataka wewe.
Sabala ya Rasulullah, naam nataka mie. Akaambia sasa we na mme wako nyote wawili mtakuwa mnasema subhanallah mara 10 kila baada ya sala, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Halafu wakati mnapokwenda kulala sasa zileteni kwa ukamilifu mara 33 kama nilivyosema mwanzo, 33 33 ya mwisho la la unapolala lete hivyo. Atakayesema hii kila sala wakati wa kulala alete hiyo. Hii itakuwa ni bora kuliko kuwa na mtumwa na chochote. Allah atakupishia mambo yako, atakuwa mepesi kweli kweli. Na wewe Muislamu ukiwa unataka kuitumia hii, muhimize ahali wako na wewe pamoja, basi fanyeni hizi kila sala mara 10 10 zitakuwa 30, lakini usisahau wakati wa kulala lete 33 33 33, maliza la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wal hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ilete moja itakuwa ni 100 wakati unakwenda kulala. Hayote tumefahamishwa, tumewekewa sisi kwa wepesi na kutaka sisi tujisogeze kwa Allah, tuhifadhike, tupate radhi zake kabla ya kufa katika uhai huu. Tumwambia dua Sheikh aliyetukusanyia haya, lakini sisi pia tuweze kuyafanyia kazi. Summary kabla sijaingia mlango mwingine. Haikuja riwaya hapa Sheikh ya kusema, na amesema hadhihi ya sifatu salati dhakartuha ala hasabi ma tabayyana li min sunna. Hii ndo namna ya sala ambayo mimi nimeitaja kwa mujibu ilivyonibainikia mimi kwa mujibu wa sunna. Sasa kuna vingine ambavyo utaviona katika vingine, mutawalati nyingine. Nataka nitoe summary kidogo. Swala ya asubuhi na swala ya alfajiri pamoja na hizi ambazo tumezizungumza kwa namna yake utakavyojaliwa wewe, lakini ikhlasi zinasomwa tatu tatu, yani kul Allahu ahad mara tatu, falaki tatu, nasi tatu. Sala ya magharibi unasoma tatu tatu kama ilivyokuwa asubuhi, kama ulivyoona Allahumma majiri nari alfajiri na Allahumma majiri magharibi, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ikhlasi, falaki na nasi tatu tatu kwenye swala alfajiri na swala ya magharibi. Ama sala nyinginezo ni moja moja tu, moja moja tu. Lakini pia haikusemwa hapa Ayatul Kursi. Katika riwaya nyingine, atakayesema kila baada ya sala ya fardhi Ayatul Kursi akaisoma, basi yeye na pepo ni mauti tu yanayemzuia. Akifa anakwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo pia nasaha zangu kwa utukufu wa Ayatul Kursi, kama una nafasi unayo, usiache kusoma kila baada ya sala ya fardhi, isome Ayatul Kursi. Sema na adhkari hizi. Adhkari hizi ambazo tumezungumza, moja katika faida yake kubwa, kwa nini zinasomwa asubuhi zaidi na magharibi? Asubuhi tunaingia kwenye mchana, vurugu, fujo, majanga, wizi, unyang'anyi, Allah anakuhifadhi. Usiku wale jamaa wasiotaka kuonekana mchana, kazi yao usiku nao. Kwa hiyo unajihifadhi kwa Allah kwa hao wanaoruka kama ndege usiku, Allah kuhifadhi nao. Ndio min shari ghaskin idha waqaba, na shari ya giza la usiku linapoingia. Kwa hiyo wao ndio wakati wao. Kwa hiyo unafanya zile adhkari, Allah kuhifadhi na mazingira hayo ambayo yanajiri katika nyakati za usiku. Amekukosa kwa kutumia silaha zinazoonekana duniani mchana, basi atakupata usiku kwa password yako na kuja kudhuru wewe kama mwanadamu. Sasa hizi adhkari, moja katika faida yake ni hiyo kubwa, usiku wako Allah kuhifadhi, na hata ikitokezea unaondoka kwenda kwa mbele ya Allah, basi kwa mujibu wa kauli sahihi ya Mtume salama, wewe umekingwa na moto wa Jahannam. Unataka nini Muislamu? Tumuombe sana Allah tupe taufiki kuweza kuyafanya kazi ya insha Allah taala. Tukiingia adhana vipi? Alfaslu atasi, naingia katika fasulu ya 9. Arkanu salati wa wajibatuha, nguzo za swala na wajibu wa sala. Arkanu salati wa wajibatuha, nguzo za sala na wajibu wa sala. Al-arkan, nguzo. Al-awwal, ya kwanza, alqiyamu ma'al qudra, ni kusimama pamoja na uwezo. Asimame mtu mwenye uwezo, ambaye hana uwezo sawa, ambaye mwenye uwezo anatakiwa asimame. Wa hadha ruknun fil fardhi khasa, hii ni nguzo kwenye fardhi hasa. Hii ni nguzo kwenye fardhi hasa. Wa hadha ruknun fil fardhi khasa, hii ni nguzo kwenye fardhi ndio maalumu hasa. Liqaulihi ta'ala, Hafidhu ala salawati wa salati alwusta wa qumu lillahi qanitina, hifadhini sala, dumisheni sala tano, wa salati alwusta, na sala ya kati na kati, wa qumu lillahi qanitina, na simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa mkiwa wanyenyekevu, kwa kiamu hiyo. Al-Baqara 238. Wa qawlu nabii sallallahu alaihi wasallam li Umran ibn Husayn, salli qaima, sali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati, kama hukuweza, fa qaida, basi kaa kitako. Fa in lam tastati fa ala jambi, na kama huwezi basi lala kwa, sali kwa ubavu, lala ubavu na ufanye kusali. Kwa hiyo alqiyamu ala alqudra ma'a alqudra, kusimama lakini sambamba na kuwa na uwezo wa kufanya hivyo. Athani, nguzo ya pili, takbiratul ihrami, kutoa takbira ya kuhirimia. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam limusii fi salati, kauli ya Mtume salama kwa yule aliyekuwa anakosea katika sala yake. Idha qumta ila salati, unaposimama kwa ajili ya kufanya ibada tukufu ya swala, fa asbighil udhu'a, kwanza kamilisha udhu katika maeneo husika, kisha kwamba kila kiungo kinapata udhu vizuri. Eneza, kamilisha udhu katika sehemu husika. Thumma staqbil alqibla, kisha elekea kibla. Fakabbir, kisha utoe takbira. Kwa maana Allahu akbaru ni nguzo katika sala. Athalith, ya tatu, qira'atul Fatiha, ni kusoma suratul Fatiha. Liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, hana sala yule asiyesoma ufunguzi wa kitabu, kwa maana ya suratul Fatiha. Arabi, nguzo ya nne, arrukuu, kurukuu. Likaulihi taala, kwa tamko lake tukufu Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu ruk'u wasjudu, enyi mliamini rukuuni na msujudu, nyenyekeni kwa Mola. Al-Hajj aya nambari 77. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama lirajuli alladhi asaa fi salati, tamko la Mtume Muhammad sallama kwa mtu yule ambaye alikuwa akiharibu ibada yake ya sala, hasali vyema, alimwambia hivi, walam yusalliha ala wajhi tamami, hakusali katika ile namna ya ukamilifu wa swala. Thumma rkaa, kisha rukuu, hata tatmainna rakia, mpaka utulizane hali ya kuwa umerukuu. Kwa hiyo kurukuu ni nguzo katika sala. Alkhamis, ya tano, arrafu min rukuu, kuinuka kutoka kwenye rukuu. Likauli nabii sallallahu alaihi wasallam lilmusii fi salatihi, kama tamko lake Mtume salama kwa yule ambaye alikuwa anakosea katika sala yake. Thumma rfa, kisha inuka, hata tatmainna qaima, mpaka utulizane hali ya kuwa wewe umesimama vyema. Asadis, as-sujud, nguzo ya sita ni kusujudu. Liqaulihi ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu, rukuu na msujudu. Al-Hajj 77. Waliqauli nabii sallallahu alayhi wasallam fi salati thumma sujud, kisha sujudu, hata tutmainna sajida, mpaka utulizane hali ya kuwa umesujudu. Asabiu, ya saba, aljulusu baina sajidataini, kukaa baina ya sijida mbili. Kikao kile ni nguzo, baina sajidataini. Liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam limsii fi salati, tamko la Mtume Muhammad sallallahu kwa yule alikuwa akiharibu au akikosea katika sala yake. Thumma rfa, kisha inuka, hata tutmainna jalisan, mpaka utulizane hali ya kuwa umekaa kitako. Ina maana baina sajidataini lazima ukae kitako. Athamin, as-sujudu thani, nguzo ya nane ni sijida ya pili. Li'annahu la budda fi kulli rakaa, kwani hakuna budi kwenye kila rakaa mina sujudi. Athamin, as-sujudu thani, sijida ya pili. Li'annahu, ya kwamba la budda fi kulli rak'atin, lazima kwenye kila rakaa moja min sujudaini, lazima kupatikane sijida mbili, kila rakaa kuwe na sijida mbili. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam lilmusii fi salatihi, kwa tamko la mjumbe wa Allah rehma na amani zishuke juu yake kwa yule alikuwa akikosea katika sala yake. Thumma sujud, kisha sujudu, hata tutmaina ja sajidan, mpaka utulizane alikuwa amesujudu. Baada an dhakara qawlahu thumma rfa, kisha inuka, hatta tatmainna jalisan, mpaka utulizane hali kuwa amekaa kitako. Kwa ina maana hapo inaonyesha wazi kila raka moja ina sijida mbili. Atasiu, ya kumi, atashahhud al-akhir, kusoma atahiyatu, yani kukaa kitako cha mwisho kwa ajili ya tahiyatu. Liqauli Ibn Mas'ud radhiallahu ta'ala anhu, kunna naqulu fi salati Kabla yufradha at-tashahhud, tulikuwa sisi tukisema katika swala kabla ya kufaradhishwa tulikuwa tukisema atashahhud. Fadalla hadha ala anna tashahuda fardhu, ikaonyesha wazi kwamba tashahud kuizungumza basi ni swala la fardhi katika ibada tukufu ya swala. Al-ashir, namba 10, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi tashahhud al-akhir, kumsalia Mtume salama katika atahiyatu ya mwisho, kumsalia Mtume salama katika atahiyatu ya mwisho. Hadha wal mashhur min madhhabi Imam Ahmad, hili jambo ni mashuhuri sana katika madhehebu ya Imam Ahmad kwamba unamsalia Mtume salama katika tahiyatu ya mwisho. Alhadi ashara, ya 11 kwa leo na ya mwisho katika darasa yetu ya leo, atartib baina al-arkani, kufuatanisha, yani kufanya kwa utaratibu baina ya nguzo. Alqiyam thumma rukuu thumma rafu minhu thumma sujud thumma julus baina sajdataini thumma sujud. Falau bada bisujudi kabla rukuu lam tasih salatuhu li'annahu akhalla bitartibi. Kwa hiyo utaratibu katika hizi nguzo ni nguzo pia. Amesema ameanza alqiyamu ya kwanza hiyo, thumma rukuu thumma rafu, kisha kurukuu, kisha arafu minhu, kuinuka kutoka kwenye rukuu kuja kwenye itidali, thumma sujudu, kisha kwenda kusujudu, thumma julusu baina sajdataini, kisha kikao baina sijda mbili, thumma sujudu, kisha unasujudu tena. Falau bada bisujudi kabla rukui, kama huyu anayesali akaanza kusujudu kabla kurukuu, hajarukuu akaenda kwenye sijda, kasali sasa hatakiwi ende kwenye rukuu, lakini ghafla akaenda kwenye sijda. Akifanya hivyo lam tasiha salatu, salake haikusii, li'annahu, kwa sababu yeye akhalla bitartib, ameharibu ule utaratibu ambao unatakiwa ufanywe baina ya kila nguzo na nguzo nyingine. Sehemu iliyobakia ni fupi, lakini inataka maelezo na ina urefu kiasi. Tutakuja kuimalizia katika darasa inayokuja, nayo ni atumaanina fi kulli arkani. Tutaiacha inshallah taala, na ni nyeti kweli kweli, tutakuja kuizungumzia katika darasa ijayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, kabla hujafunga kabisa darasa yetu kwa siku ya leo, kama kutoka kuna istifsari katika yale ambayo tumeyazungumza, basi tunakaribisha kwa muda mfupi kabla ya kukimiwa swala inshallah. Naam Sheikh.
Naam, assalamu alaikum.
Wa salam tunakwenda.
Katika ile adhkari zile za subhanallah, alhamdulillah, namna ya kuzileta kwa kutumia, mara nyingi wengine watu wanatumia tasbihi au wanatumia mikono au wanatumia zile saa. Sasa namna ipi ambayo rahisi itakuwa ni sahihi zaidi kama katika hilo,
Kutumia
namna ya kuleta ile adhkar, namna ya kuleta, wengine wanatumia tasbihi au wengine wanatumia saa, wengine wanatumia mikono, na katika mikono wengine kusema wanatumia mkono mmoja au wengine miwili. Sasa namna ipi sahihi katika hilo? Na swala la pili, katika hii kisimamo cha mwenye kuweza, yupi ambaye anaweza? Kwa sababu kuna mtu ambaye anatoka anakuja amesimama, lakini anaweka kiti anakaa, ndio anaanza kuswali. Na hiyo pia swala la ujumla,
yani ipi?
na mwenye kuweza kisimamo, kuna mtu anakuja anatoka nje anaingia ndani ya swala, anaweza, lakini akifika anaweka kiti anakaa, ndo anaanza kuswali.
Mwenye kuweza kusema he.
Sasa msaidie katika hili, yupi ambaye ni mwenye kuweza kisimamo?
Taibu, liko swali nishakufahamu, liko swali jingine Sheikh? Naam Sheikh.
Ile adhkari ya la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuna mwingine anasema iwe mbili lakini kwa moja moja. Hiyo ni sahihi.
Zote sahihi imani. Ipo na hiyo sahihi pia ipo. Haya tuna naam Sheikh.
Mimi nitalizungumzia hili swala la Fatiha, kusoma yani sura Fatiha. Kuna wengine wao wanasema kwamba kama ulivyozungumza kwamba Mtume anasema kwamba hakuna swala kwa yule ambaye hakusoma sura Fatiha. Sasa kuna wengine huwa wanaikamilisha hata kama anasoma na swala imamu. Wengine hukatiza pale ambapo itakuwa imamu tayari amekwisha kurukuu. Sasa sijui usahihi hapo unakuwa
Yaani vipi mwalimu, samahani kidogo.
yani katika kusoma sura Fatiha hapo imesoma hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hakuna swala kwa yule ambaye
Oh.
Mimi nilikuwa na masuala mawili. Moja la wiki iliyopita kuna ile dua Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr. Mimi naswalisha hapa, niseme kwa niaba yangu, niseme kwa niaba pamoja na maamuma. La kwanza. La pili, hizi adhkari za alfajiri na magharibi, nimekaa hapa nazileta adhkari zangu, lakini pengine imamu wangu akanisemesha au pengine mtu yote akanipa mkono, hii inakuwaje?
Ulikuwa?
Niko katika adhkari, na kwa mujibu wa hizo adhkari, Allahumma ajirni minan nar, unatakiwa uilete kabla ya kusema na neno lolote baada ya swala. Ukishaleta dua za swala unaleta hiyo, usije ukasema neno lolote, yani kama mtu labda anakusalimia na nini. Lakini sasa pengine wewe unatuswalisha hapo, baada ya kutuswalisha ukanipa mkono au pengine ukanisemesha, lakini mimi sikukuitikia. Mkono nimeupokea lakini sikukuitikia. Vipi hapa?
Haya, taibu tunaanza kwa ustazi. Swali lake la kwanza, hii namna ya kuvuta kuzitumia hizi adhkari. Anasema kuna wanaosema mkono wa kulia tu au wengine mikono yote na kutumia hizi nini tasbihati. Namna ipi iliyokuwa sahihi katika kuleta dhikri? Mwalimu, swali lako hili ni nataka maelezo sana, lakini nitajibu kwa ufupi sana, lakini tutakuja kuangalia zaidi katika muda unaokuja katika kuelezea. Maulama wakubwa wameulizwa juu ya kutumia tasbihi, wakafutu kwamba Mtume salama anasema tumieni sana vidole vyenu, sasa vitakuja kutambulisha siku ya Kiyama. Kwa hiyo na inaonekana wazi katika sala ambaye Mtume akisali mara nyingi haikuonesha kwamba ameweza kutumia zile nini tasbihati, sawa. Lakini ikaonekana kwamba kuna kuthibiti, kuna baadhi ya maswahaba walionekana kuwa na mazingira hayo, ingawa kauli nyingine kwamba aliambiwa acha. Kwa hiyo Uthaymeen na wengineo wanasema si vibaya pia kutumia hizo subha kwa mahesabu ambayo mtu anaye anahisi kwamba mahesabu yake makubwa anataka kutumia, pengine anaona itamshinda, anaweza akatumia. Ingawa katika sala za faradhi ni vyema akatumia moja kwa moja vidole vyake. Ama dhikri ambazo analeta kwa urefu pengine, basi si vibaya akatumia ile kwa ajili ya kuweka hesabu yake simpotee. Ama kulia na kushoto, tutumie kulia peke yake, tutumie kushoto, hii niachie nije nikuthibitishe kwa dalili. Lakini ninachofahamu ni kutumia mkono huu na huu ndio kutumia. Lakini ipo kauli kwamba tumia mkono wa kulia tu, huu usitumie kwa sababu huu mambo yake sio mazuri mazuri, huu mambo yake mazuri mazuri. Sasa kauli hiyo bado nayo, lakini sijaipatia ithibati kwamba lazima mkono wa kulia tu usitumie huu. Kwa kauli hizo zipo kwa wanazuoni. Kwa hiyo tutakuja kuisherehesha zaidi inshallah tutakapoiangalia kwa makini, tukaona kauli ipi ambayo ni arjah zaidi katika hizo, tutaizungumza inshallah taala biidhnillah katika darasa yetu hii. Swali lako la pili lilikuwa kusimama kwa mwenye kuweza. Mwalimu, tukisema kwa mwenye kuweza, na imefafanuliwa hapa, ukiwa huwezi kaa kitako, huwezi lala. Sasa aliyekuja hapa kakaa kwenye kiti, bila shaka hawezi kusimama kwa muda mrefu, kwa sababu pengine ana matatizo katika mguu wake, pengine anaweza akisimama kwa muda mrefu atapata matatizo, anaweza kaanguka chini, ikawa sababu ya nini, ima ana operation au ana lote lile anajua mwenyewe. Lakini kama ana uwezo wa kusimama basi afanye nini? Asimame. Kuna mwingine ana uwezo wa kusimama lakini hawezi kupinda, yani miguu yake ilivyo hawezi kupinda. Kwa hiyo unaona anaweka kiti alafu anasimama kwenye kurukuu na kote anakaa kwenye kitako kiti. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa, mtu mwenyewe anayesali awe kweli hawezi kusimama, na yeye ndo anajua zaidi kuliko mtu mwingine yote. La, akifanya tu kama kusudi kesi nyingine, lakini kama kweli hawezi akakaa, sheria inafanya nini? Inamruhusu, haina tatizo lolote katika hilo. Shehe wangu ulizungumza ile dua Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, niseme peke yangu au ni kwa jumla? Tulizungumza huko nyuma huko, dhikri yote ambayo unasema wewe hakuna mwingine anaitikia baada yako wewe, kwenye rukuu zile zote unasema kwa peke yako, kwa sababu hata kama unaongoza unasema, kwa sababu kila mmoja anafanya nini? Anasema. Wewe ukirukuu ukisema na mwenzako anasema. Kwa hiyo na hiyo unasema peke yako, kwa sababu wewe unasema na wao wanafanya nini? Wanasema. Ingawa wanaitikia sawa, lakini kwa unasema peke yako haina tatizo. Kwa hiyo wewe utasema vile ilivyo peke yako kwa ifradi, kwa sababu uko peke yako na wale nao pia watasema hivyo. Na ilikuwa la pili ni
Swala la pili niliuliza kuhusu zile adhkari za
tumesema ukisema Allahumma ajirni minan nari mara saba, Moja katika faida yake usizungumze na mtu, utaipata fadhila hiyo. Sasa shekhe anasema nimeanza au nakaribia kuanza, lengo langu nipate fadhila. Sasa akaja mtu kunipa mkono na kunisalimia, nikapokea mkono, lakini sikusema, kukinga ile fadhila ile dhikri. Je, ndakuwa na makosa mi hapo? Ndio swala lako sio shekhe? Ndakuwa na makosa hapo? Mara nyingi adhkari kama hizi ambazo unatakiwa usiseme, basi unapoimaliza ile astaghfirullah astaghfirullah, ukichukua kama salamu, usichukue muda, ilete hiyo dhikri hiyo, ilete moja kwa moja. Kwa sababu gani? Sasa sio huyu tu kusalimia, unaweza katika dharura yote ukawa ushaifutu ile fadhila. Kwa inabidi wewe useme haraka iwezekanavyo, kwa sababu ina masharti kwamba usizungumze, nyingine hazina, ilete mapema. Kama kusalimia mtu lakini hukumuitikia au ukamaliza ile kwanza mara saba afu ukamuitikia, bila shaka kwa yule aliyekusalimia hivyo, ili kumweka wazi kwamba hujamdharau, utamwambia tu hujafanya makosa, unakimbia dhikri fadhila ile, na wewe utamjibu, lakini umemjibu kwanza kwa ishara bila kumsemesha. Kwa hiyo ukishamaliza pale utamweleza, atafahamu wala mna lolote. Kwa hiyo si kosa pale, hasa utakapomfahamisha baada ya kumaliza swali lako, itakuwa si kosa kufanya hivyo, ila tu anayejua basi mara nyingi akikutazama kona atakuachia kwanza ili afikie lengo, ufikie lengo lako. La yule ambaye bado kafilika basi anaweza kafanya hivyo, lakini wewe ukifanya hivyo itakuwa bado si kosa inshallah. Kitu muhimu Waislamu, tunamuomba sana Allah tabaraka wa taala, hizi taratibu ambazo tumewekewa katika ibada yetu ya sala basi isiwe zimeishia kwenye maandishi. Naomba sana kwamba kila mmoja kama akazielewa azifanye kazi, azidhibiti, azihifadhi, azisome katika sala yake. Faida yake ni kubwa sana, si duniani tu, akhera ndo zaidi biidhnillah. Naomba kuonyesha mkono huko.
Kuna masuala mawili, yule aliyekuuliza kuhusu Fatha na yule pale aliyekuuliza.
Yule shabjibu bado yule. Suratul Fatiha. Suratul Fatiha maalimu, wanazuoni wote wanakubaliana kama unasali swala ya siria lazima uisome. Kama unasali sala ambayo ni ya jaharia, raka mbili za mwanzo, mbili za kwa siria, Kiraa imamu ungesema ni yako inatosha. Ungesema hapa lazima usome. Kwa hiyo yule ambaye anasema lazima usome, basi inabidi yeye aisome kwa rai hiyo aisome. Yule ambaye anasema kiraa imamu inamtosheleza basi. Sasa wakati mwingine tunaambia ukidiriki rukuu kwa imamu kabla hajainuka umeipata raka, na maana alhamdulillah hujaifanya nini? Je, hadithi haijakupata hii? La salata lam yaqra bi fathil kitabi. Ukirukuu ukimkuta imamu kwenye rukuu kabla hajainuka umeipata raka, ina maana ile kule alhamdulillah kachukua nani? Kachukua imamu. Kwa ina maana kauli ya kwanza wanasema kiraa imamu ni yako, na kauli nyingine inasema hapana, la wewe lazima usome hata kama uko na imamu nyuma. Sasa wewe swali lako unalizungumza hilo, ina maana yule anayechukua rai basi lazima isome, na yule ambaye yake imamu imetosha basi itakuwa imetosha kwa rai hiyo. Sawa eh? Naam, aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.